Ulionekana na Bastola 2019 bana.
Ah, wakati ana, by the way,
Ah, yani.
Eh,
yes, kulikuwa kuna da, sorry nilisahau ile ise.
Mm.
Ukiachana na ile ya Bastola ilitokana na ule ubishi ushindani ule wa yeye na Nikki wa
Nikki wa Pili ya.
Mm.
Pili ile.
Mm.
Ule umekupa mileage gani ule?
Kwanza mi ni mtu ambaye ninapenda challenge kiukweli. Umefahamu vizuri.
Mm.
Na unajua nafasi ya Nikki ni kubwa zaidi kwenye mziki.
Mm.
Si umeelewa vizuri?
Mm. Yeah.
Maarifa nafasi yangu ndo nazidi kuitengeneza. Si umefahamu vizuri?
Yeah. Yeah.
Sawa, watu tayari wanajua na wanapenda mziki wa Maarifa, naitwa huku na kule kwa ajili ya shows na nini, lakini bado ninaendelea kujitengeneza.
Yeah.
Si umeelewa?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo anapotokea mtu kama Nick wa pili akaleta challenge, alafu mimi nikawa mtu wa kwanza kureply, lazima watu wa pay attention kwamba huyu mwamba kwanza anajiaminia, lakini pia ana uwezo mkubwa, na ndio maana ameweza kumreply rapper kama Nick.
Mkali.
Si umeelewa vizuri?
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa na faida zaidi kwangu.
Mm.
Yeah, na ni kitu ambacho nafikiri hata watu wengine wanatakiwa wajifunze. Vinapotokea vitu vya namna ile, unaweza ukaichukua kwa faida zaidi badala ya kuichukulia kwamba huyu nini na vitu kama hivi.
Nice.
Yeah.
Unashindanishwa sana na Young Lunya bwana. Hili pia nilisahau.
Eh.
Na nadhani ushindani umeanza kwa sababu wewe umekuwa mtu wa freestyle, yeye ni mtu wa freestyle.
Mm. Mm.
Mmekuja kupiga katika, akajibu mapigo.
Eh. Eh.
Mimi nikachukua zote mbili nikamwambia haya ndugu zangu, yupi mkali?
Eh.
Comments zikawa mkali Maarifa, mkali Young Lunya, mkali Maarifa, mkali Young Lunya. Nikasema okay, so which means watu kila mtu amekuwa na upande wake.
Eh. Yeah.
Kushindanishwa na mshikaji unaionaje?
Nafikiri wanaoshindanisha wana sababu zao.
Yeah.
Sijui umenielewa vizuri.
Mm.
Yaani wao wana sababu zao kwa nini wanashindanisha, lakini kwangu mimi ni mziki. Unajua ukishakuwa unafanya kitu ambacho kinaonekana, huwezi kukwepa hivyo vitu.
Yeah.
Yaani hata kama ingekuwa unajifungia tu ndani, hauonekani popote, unatoa tu miziki yako, bado watu wangelinganisha na watu wengine.
Mm. Yeah.
Umefahamu vizuri?
Yeah.
Hata kwa mfano mimi sinaweza nikawa nimekushirikisha wewe kwenye wimbo wangu.
Yes.
Lengo letu sisi la kwanza ni kutengeneza mziki, lakini watu watakaosikiliza kitu chao cha kwanza kichwani kitakachofanyika ni kwamba nani kamfunika mwenzie.
Yeah. Mm.
Sijui umeelewa vizuri.
Nakuelewa.
Yaani sisi tunaingia studio mimi na wewe kufanya mziki, lakini watu lengo lao la kwanza baada ya kusikiza ule ngoma wanaanza nani kamfunika mwenzie.
Mm. Litakuwa nani ka
Kwa hiyo wakati mwingine hivyo vitu haviwezi kuepukika, lakini pia ukiona watu wanakuconsider katika masuala ambayo yanahusiana na kazi yako, maana yake wana appreciate kile ambacho unakifanya.
Mm.
Umefahamu vizuri. Kwa hiyo nafikiri it's good kwa sababu ya afya ya mziki ambao tunaufanya.
Mm. Wewe tukikukompea na Lunya.
Mm.
Yaani Maarifa sio Maarifa. So Maarifa anashindana na Young Lunya.
Mm. Yeah.
Take yako itakuwa kwa nani?
Mi kwa upande wangu ninaamini mi ni biashara iliyokamilika kabisa.
Yeah.
Kwa mfano, unajua mbali ya kuwa na mchanaji mkali sana, unatakiwa uwe mchanaji mkali, at the same time uwe mchanaji mkali ambaye unaweza kutengeneza wimbo.
Noma sana.
Simuelewa vizuri? Yaani sawa ni mchanaji mkali, lakini unawezaje pia kutengeneza wimbo na ukaenda?
Mm, mm. Mm. Mm.
Mimi nimetoa na kutunza inaruhusiwa, kila sehemu anaijua. Nimetoa acha hiyo, kila sehemu anaijua. Nimetoa ukiniacha, kila sehemu anaijua. Na still ukinipa beat naweza kufanya chochote ninachojisikia.
Kweli?
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ni mtu ambaye nafikiri katika upande wangu nimesha prove hicho kitu and still ninaendelea kufanya.
Eh.
Kwa hiyo nafikiri hata watu wengine wanatakiwa, unajua ni kitu kibaya sana kuonekana mwana fulani mkali sema basi tu.
Mm. Mm.
Sijui umeelewa vizuri?
Mm.
Yaani unakuwa mwana fulani kwamba da unajua unamjua Philbert?
Mm.
Da, Philbert mwanangu mkali sema basi tu. Umeelewa vizuri? Unajua hiko kitu ni kibaya sana. Sasa nafikiri wana wengi ndo wanakwamia katika engo hiyo.
Hapo.
Unaweza ukawa mwana fulani kwamba mkali sema basi tu. Mimi ni kitu ambacho nimekiepuka. Yaani kuonekana mwana fulani mkali sema basi, na ndio maana ukiondoa sala kuchana sana bado naleta ngoma na zinaenda zinawafikia watu, deals zinakuja. Ukiangalia katika rappers ambao wameingia kwenye game labda 2019, mimi ndo rapper pekee ambaye nimefanya deal la tangazo. Niletee rapper mwingine hapa mbele yako.
Ah, Teli.